Na mtazamaji, tuangazie habari za spoti ambapo klabu ya Green Canopy kutoka eneo bunge la Matayos ndiyo mabingwa wa ligi ya FKF kaunti ya Busia baada ya kuilaza Malaba Giants kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini mabao 2-0 kwenye soka iliyoandaliwa mjini Busia. Ungana naye Robert Malala.
Hii ni baada ya timu zote mbili kuibuka mabingwa kwenye zoni zao majuma mawili yaliyopita, kisha kujikatia tiketi ya kushiriki fainali hiyo ambapo zilianza mchezo kwa kiu ya kutafuta goli la mapema.
Piga pale. Mwamuzi anasema vipi?
Kunako dakika 36, mshambulizi Oscar Masiga aliwafungia Green Canopies goli la ufunguzi baada ya kupokea pasi maridadi kutoka kwa mshambulizi mwenza Geoffrey Ouma.
Tuliza. Hatari! Oscar Masiga.
Katika kipindi cha pili, kocha wa Canopy Jonathan Bwire alimpumzisha mfungaji wa goli la kwanza Oscar Masiga na kumuingiza Peter Oundo ambaye katika dakika 84 aliugongelea msumari wa mwisho katika jeneza la Malaba Giants na kufanya mambo kuwa 2-0.
Ule hatari katika lango.
Baada ya mchuano huo, nahodha mabingwa hao Lazarus Abungu alielezea furaha yake kwa kuwashinda Malaba Giants licha ya ubora wao, kauli ambayo iliungwa mkono na meneja wa timu hiyo Austin Ouma.
Hoyo.
Tumefurahia sana mchezo wetu wa leo kwa sababu haujakuwa mchezo wa rahisi, kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu ambayo haijawahi lose kwa ile zone yao. So hilo jambo limetupea changamoto sana, tukafanya bidii sana kwa mazoezi yetu tukijua kwamba yule mpinzani wetu si mwepesi. So hilo limetupea changamoto sana kama Green Canopy, na ndio maana tumeibuka leo washindi.
Tulikuwa kwa dressing room tukaambia there's no win without scoring. So our main target was not to play but to score. Kutumia mbinu yoyote bora tufunge, we cannot win minus score. So otherwise nimependa tumepata score in each half ambao mimi nakubaliana na vijana wamejaribu. Bila shaka ligi ambayo inakuja lazima tuimarishe kikosi, hasa safu ya ulinzi na katikati, lazima tutatafuta kwa wachezaji wawili watatu kuimarisha kikosi.
Kwa upande wake, kocha Malaba Giants Meshak Otileng amesema kwa licha ya vijana wake kung'aa katika mchuano huo, bahati yao ya magoli haikusimama.
Tumefurahia vile vijana wamecheza, hasa timu zote mbili zimejituma, na pia inatusaidia kuona ukakamavu na uboraji wa mpira soka katika eneo yetu ya Busia County. Kikosi changu kilimakinika, ingawa first half hatukufanya vizuri, lakini second half tumekuja tukarekebisha makosa zetu, tukajaribu kupress opponent, na pia ningeweza sana kulaumu kidogo upande wa officials refereeing. Hakika ni vyema kupeana fair play kwa upande zote. Kulikuweko na water break na kumekuwa na time wasting ambayo hatujapewa hiyo wakati.
Mapema kabla ya mchuano huo, vijana Boca Juniors kutoka Teso Kaskazini walitifua kivumbi dhidi ya Busia Ajax kisha kuibuka washindi kwa mabao 5-4 kupitia kwa mikwaju ya penalti baada ya kutoka sare ya 2-2 muda wa kawaida na kunyakua nafasi ya tatu. Katika muda wa kawaida, Boca Juniors walifunga magoli yao kupitia kwa Wilson Malala na Nicholas Ochingat, huku Busia Ajax yake mkufunzi Jared Onyango ikitingiza wavu kupitia kwa Moses Agai na Felix Ekisa. Katika mikwaju ya penalti, Boca Juniors walifunga kupitia kwa Joseph Idewa, Steven Otinga, Ahamdi Yusuf, Nicholas Ochingat na Gilbert Ngare, huku Busia Ajax wakifungiwa na Dennis Wandera, McDonald Ekisa, Felix Ekisa na Nixon Munai.
Ekea Otwale anapoteza, anakwenda pale, anakuja Pene anakuja, anaweka, anakuja kule, Dante anaweka.
Aidha, timu zote ambazo zimeshiriki kwenye fainali hizo zimetia kibindoni pesa kutoka kwa Beatrice Naholi ambaye amefadhili michuano hizo. Kwa sasa timu hizo ni Busia Ajax, Boca Juniors, Malaba Giants na Green Canopy zitawakilisha kaunti ya Busia kwenye ligi ya kanda ya magharibi kwa pamoja na Dragon FC ya Samia na FC Amagoro kutoka Teso Kaskazini. Nikiripotia meza ya michezo kutoka kaunti ya Busia, niite mwanaspoti machachari Robert Malala.
Mtazamaji, hatimaye klabu ya